Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo tupikeni mkate wa mayai wa chocolate. Kwa hiyo kwanza kabisa utaanza kwa kupima viungo vyako, na hiki ndicho chombo ambacho kwamba mimi natumia kupimia. Unaweza ukatumia chombo chochote. Kwa hiyo hapo mayai 6 ndio yamejaa kwenye hiyo glasi, na madhumuni ya kupima mayai haya ni kwa sababu mayai sengine huwa mengine ni madogo, mengine ni makubwa. Kwa hiyo ni muhimu upime mayai yako. Kwa hiyo kwenye hiyo glasi sengine yanaweza yakajaa 7 ama yakajaa 6 kulingana na ukubwa wa mayai. Na kisha utaweka sukari nusu ya chombo utakachotumia kupimia. Kwa hiyo mimi nimeweka nusu ya hiyo glasi kama mlivyoona. Kwa hiyo kwa mayai ambayo kwamba yalijaa kwenye ile glasi, sukari nimeweka nusu yake. Kisha pia utaweka iliki na utaanza kuupiga mkate wako mpaka ufure vizuri kama hivyo mnavyouona. Uhakikishe mkate wako unafura vizuri. Na baada ya kufura utaweka unga. Utaweka unga kidogo kidogo ukiendelea kuchanganya kama hivyo, na uhakikishe unakoroga kwa tahadhari ili mkate usirudi. Na baada ya hapo utaweka kwenye sufuria ulioipaka mafuta vizuri na kuweka karatasi chini. Kwa hiyo hapo nimeweka mchanganyiko nusu, na huo nusu nitaweka cocoa powder kama hivyo, kisha nitachanganya vizuri. Lakini kama hutopendelea kuweka hii cocoa powder utaweka kwenye sufuria moja kwa moja na ubake. Kisha nitakuja niweke ule mchanganyiko nilioweka cocoa, nitanyunyizia kwa juu kama hivyo. Na nilisahau kuwaambia kiasi cha unga nilichotumia ni glasi moja, yani kiwango sawa na yale mayai. Nitawaandikia mahitaji yote hapo kwenye description box. Na huu mchanganyiko wa cocoa, ufahamu ya kwamba ile cocoa itaongeza unga, kwa hiyo mkate wako unaweza ukawa mgumu. Kwa hiyo unaweza ukapunguza unga kiasi cha ile cocoa utakayotia. Kisha utaweka zabibu juu na utaoka mkate wako kwa oven au jiko la makaa. Na baada ya hapo mkate uko tayari. Hapo napaka samli safi kwa juu kama mnavyoona, na utaubake kwa moto wa 180 kwa kama dakika 40 hivi, ama mpaka utakapouangalia uwe umeiva vizuri. Kama mnavyoona mkate uko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama muna maswali au mnahitaji maelezo zaidi, basi mnaweza mkauliza hapo kwenye comment section. Kwaherini.